Kilia mtazamaji, kuna jambo na bila shaka jambo ni taarifa ya habari ambayo kama kawaida inakujia kutoka shirika la UBC, shirika pekee yake linalokupa habari katika lugha ya Kiswahili. Msomaji Edwin Nyachwara. Tunaanza na habari ya kwanza, inasema kwamba waziri wa ardhi, nyumba na mipango ya miji Mheshimiwa Judith Nabakooba ametangaza kwamba kuanzia leo ofisi za miji midogo pamoja na madiwani za katika wizara hiyo zitaanza kazi iwezekanavyo. Hata hivyo, ameonya umma kwamba waendelee kudumisha mawasiliano yaliyotolewa kuhusu agizo la kusalia nyumbani wakati wa kupigana na janga la COVID-19. Akihutubia wanahabari katika ofisi zake za hapa mjini Kampala, waziri amehakikishia wananchi kwamba ofisi hizo sasa zitaanza kutoa huduma, ila mara kwa mara wazingatie masharti ya kusalia nyumbani. Inakumbukwa kwamba ofisi hizo zilifungwa wakati agizo la kusalia nyumbani awamu ya pili lilitangazwa na baba wa taifa.
Following the establishment of strong internal COVID-19 prevention systems, the ministry has taken the decision to reopen the zonal offices. The offices started to operate on the 15th of July 2021.
Waziri amesema kwamba ofisi hizo zitatoa huduma kwa kuzingatia maagizo yaliyotolewa na Wizara ya Afya pamoja na maelekezo ya Rais kuhusu COVID-19.
Part of these directives mandate all government institutions to maintain 10% capacity of human resource. And in line with above, the staff at all zone offices will be expected to work on rotational basis in line with the sequence of their work to ensure timely completion of land transactions.
Wakati huo huo, waziri amesema kwamba wakati kama huu hakuna yeyote anastahili kutimuliwa kutoka kwa ardhi yake, kwani ni wakati mgumu. Nabakooba ameongeza kwamba wilaya ya Mubende, Mityana, Kassanda na Nakasongola pamoja na zingine zinaongoza katika orodha ya unyakuzi wa ardhi.
The law is also very clear on the protection of the bona fide occupants and lawful occupants. The security of occupants of tenants or Bibanja holders on registered land is protected by the Constitution, but also the Land Act. Given that majority of the government systems, such as courts of law, are not fully operational during this time, it is wrong to evict people because the affected persons do not have anywhere to run to.
Amesema kwamba wiki ijayo kutakuwa na mkutano na washikadau kutafuta njia mbadala ya kutatua mizozo ya ardhi, ambapo mapendekezo ya kamati ya hakimu Catherine Bamugemereire na amri ya Rais Museveni zitakuwa katika mstari wa mbele kwenye ajenda. UBC Habari. Viongozi wa kidini wamekashifu wananchi ambao wana tabia ya kuonyoshea vidole za lawama wafanyakazi wa afya huku wakiendelea kupitia wakati mgumu wanapokabiliana na janga la COVID-19. Haya yamesemwa na viongozi hao walipoonyesha au ongoza sherehe ya kuwazawadi na kuwapongeza wafanyakazi wa afya katika hospitali ya rufaa ya Mulago hapa mjini Kampala. Hii hapa taarifa zaidi. Kiongozi huyo wa dini amekashifu baadhi ya wananchi ambao wana tabia za kulaumu wafanyakazi wa afya bila kukadiria, jambo ambalo linawavunja moyo.
I started a campaign and I'm not backing off to make sure that we thank all health workers nationwide. I'm not coming to your area maybe, but there is a medical work there. There is a health worker in your area. You guys mobilize yourselves, go and appreciate these individuals. The people who work in mortuaries, the people who drive ambulances, the medical doctors, the midwives, and everybody in this line. And that's why I've prepared this certificate, and I'm dropping it off in different places where you people are being treated, where I'm being treated, to say thank you to these individuals.
Askofu Waddimba ameyasema haya alipokuwa akiongoza sherehe ya kupongeza watabibu katika hospitali ya rufaa ya Mulago hapa mjini Kampala.
Think about COVID. They risk, and they've been risking for years. But the only thing we do is to abuse them, is to kick at them, is to say everything we want to say. But when shall we appreciate them? Now, the time has come. I want to encourage us. Let us go out as Ugandans And salute all health workers from the minister to the last individual who serves in this sector.
Akiongea katika sherehe hiyo, Apostle John Bunjo wa kanisa la Christian Restoration Ministries amesema kwamba kanisa zote, wananchi pamoja na makundi mbalimbali ya kijamii wanapaswa kufanya juhudi za pamoja kumaliza janga la COVID-19.
The post-elections, before elections we saw COVID, which devastated our nation. Then the elections came, they left us also devastated. Then the COVID again. The nation is bleeding. So this time is a nation, is a time which is going to be on the 31st of July. It's a moment of healing. And the theme is unity is power. When we have gaps, the enemy will kill us. But if we are united, so we will heal our nation.
Bunjo amewakaribisha wananchi wote kujiunga naye katika maombi ya kitaifa yatakayofanyika tarehe 31 mwezi huu chini ya kauli mbiu umoja ni nguvu.
And it's going to be on each and every local radio in every area of Uganda. Every tribe will be praying in their language with their bishops. And these bishops, not from one denomination, different bishops from different denominations, will be lined up in their studio and then pray.
UBC Habari. Hongera basi wauguzi wetu kwa kazi ambayo mnafanya. Kwingineko tunaarifiwa kwamba shirika la watabibu wanaoshughulikia magonjwa ya kiakili wamekashifu kifo cha mwenzao kilichotokea katika hali ya utatanishi. Hata hivyo, wamesema kwamba wanaomba kwamba haki ifanyike.
That we ask the government through the agencies, the Ministry of Health, the police force, to take deeper interest in the case of Mr. Mudola, to ensure that the case is thoroughly investigated, so that whoever is responsible for the loss of this life should be held accountable.
We've witnessed a number of human rights violations within hospital settings and in the community. Torture and deprivation of personal liberty is common simply because persons with mental disabilities or those suspected to be having mental health problems are stigmatized and discriminated in the community, which shouldn't be the case. They are persons and they need to be respected.
Basi tunaomba kwamba haki itendeke. Kwingineko katika vyombo vya usalama tunaambiwa kwamba wakazi wa eneo la Mengo Kisenyi 2 wamepiga kilio cha haki wakilalamikia ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Haya yamesemwa kwamba ongezeko la usalama, ukosefu wa usalama umekita mizizi hasa wakati huu wa agizo la kusalia nyumbani awamu ya pili. Hii hapa taarifa kwa undani. Baada ya kilio cha haki na parokia ya Mengo Kisenyi 2 hapa mjini Kampala, vyombo vya usalama vimekaza kamba katika kuhakikisha usalama umenawiri tena. Kwenye mkutano wa usalama uliofanyika katika kijiji cha Kakajo, washikadau walikubaliana kufanya kazi kwa pamoja kudumisha usalama wa eneo lao. Uamuzi huu unakuja baada ya malalamiko ya muda mrefu na wakazi wa eneo hilo kuhusu ukosefu wa usalama, haswa tangu agizo la kusalia nyumbani awamu ya pili kutangazwa tena.
Ababbi badde bakomye mu Kisenyi nga banyega abantu, abantu badde ewaabwe.
Abaana abaffe bennyini be tuzaala bayitiridde okubba ki? Okubba abantu.
Bakola ne road block muluka muni tolina woyinza kuddukira. Kati muno muluka omubbi ne bwamenya ennyumba atwala ebintu n'abijja n'abituuse n'ajja n'ankumbi ku mutwe.
Bwana Sunday Chiwana Nkoyoyo, mwenyekiti wa kijiji cha Kasato, ameshauri wazazi kuelekeza watoto wao na kuwaelimisha kuhusu hatari za vitendo vya uvunjaji.
Bataata bakojja mubule abaana, kye tuliko si kyangu, abantu beekyaye.
Security committees zonna zigenda kuzuukuka eza buli kyalo, abantu ekkumi kkumi.
Abazadde batwale omukisa guno, batwale okulaba nti abaana bababeereko nnyo.
Parokia ya Mengo Kisenyi 2 ina vijiji 10 kukiwemo Kasato, Kakajo, Kiganda, Jibwe pamoja na Mbiro miongoni mwa vingine. UBC Habari. Mtazamaji, shirika la UBC ndio kituo tu kinachokupa fursa ya kupokea habari katika lugha ya Kiswahili, na sasa ni wakati wa matangazo, alafu tuendelee na habari zaidi.
Therefore, understanding this model.
Who do you think you are? A queen?
Haven't you heard? Get Airtel Chillax bundles and browse like a queen.
Get Airtel Chillax bundles that do not expire and browse like a queen or king. Dial *175# or use My Airtel app. Airtel, the smartphone network.
Man, guess what happened yesterday? I entered the what? The taxi. But the pregnancy is from the what? The generator. Then my phone does toot toot. And the toothbrush breaks in the what? In the porridge. Then I call who?
Wait, what?
First wait, I am still telling you. Then the jerrycan does what?
Love to talk? MTN My Paka Paka now has more minutes. Get My Paka Paka voice bundles to talk and talk at no extra charge. Dial *160*1# to activate My Paka Paka.
Everywhere you go, MTN.
Unaendelea kusikiliza taarifa hii kutoka shirika la UBC tukikujia moja kwa moja kutoka jiji la Kampala. Huku agizo la kusalia nyumbani likiendelea kuuma kwa uwili, walimu wa shule za msingi wameumizwa zaidi, haswa wakati huu hawapokei mishahara yao kutokana na agizo hilo. Tulipendelea mmoja wao akatupa nususi ya mambo na katika hali hii ya COVID-19 maisha yanavyowapeleka.
Jina naitwa Farida Nabukenya kutoka Kawempe. Nafundisha shule inaitwa Kawempe Junior, lakini kwa leo nimeona maisha imebadilika sana. Ninajua watapata hizo pesa, lakini sasa hivi hawezi kutusumbua na pesa ya nyumba, pesa ya nyumba, na sisi wenyewe hatuna kazi. Sasa tutaipata wapi kama hatuendi kazini? Na mwenye nyumba hiyo ataka pesa, na wewe mwenyewe hufanyi kazi, na huku unatafuta pesa ya kula. Sasa hiyo ndio shida sana.
Experience 100% 4G speeds across Uganda with the Airtel 4G Pocket Wi-Fi available at 123,000 shillings only. It comes with a backup battery and 15 GB free for 1 month. Visit the nearest Airtel shop, device selling shop, or Airtel online shop. www.airtel.co.ug/broadband-discover. Airtel, the smartphone network.
Hadi hapo mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa habari tulikuandalia hii leo na kuhimiza uendelee kutegea vipindi na matangazo kutoka UBC, kituo tu kinachokupa fursa ya kupata habari katika lugha ya Kiswahili na kupata fursa nyingine ya kufundisha lugha ya Kiswahili kupitia habari hizo. Hadi hapo kesho, uwe na jioni njema.
Therefore, Understanding this model. Hey, excuse me, lady. Who do you think you are? A queen?
Hey, haven't you heard? Get Airtel Chillax bundles and browse like a queen.
Get Airtel Chillax bundles that do not expire and browse like a queen or king. Dial star 175# or use My Airtel app. Airtel, the smartphone network.
Man, guess what happened yesterday? I entered the what? The taxi. But the pregnancy is from the what? The generator. Then my phone does toot toot, and the toothbrush breaks in the what? In the porridge. Then I call who?
Wait, what?
First wait, I am still telling you. Then the jerrycan does what?
Love to talk? MTN My Paka Paka now has more minutes. Get My Paka Paka voice bundles to talk and talk at no extra charge. Dial star 160 star 1 hash to activate My Paka Paka.
Everywhere you go, MTN.
It's no secret that ICT makes learning easy.
The strides made in our field could not be possible without it.
And now we can watch our favorite show.
Ah, my radio is my best friend.
UCC provides an enabling regulatory environment and policy guidance for healthy competition. We also facilitate ease of doing business in the communications sector through licensing, standardization, spectrum management, tariff regulation, rural communication development, and consumer empowerment. An informed consumer is an empowered consumer. UCC supports local content and innovations, driving the development of a robust communications sector in Uganda is Uganda Communications Commission.
Nature that nurtures our life on earth determines the geographical surrounding that should be protected and preserved by the community. Our Environment is a program that will showcase the importance of human responsibility in a healthy environment, that is to say, conservation, waste management and recycling, disease prevention, biogas, to mention but a few. On UBC, Inspiring Uganda.
On the journey of AGOA, one of the things that first happened was to train over 2,000 girls.
So there were many problems for investors at the time I joined Uganda Investment Authority. And